Wa shirika la bandari, kuna taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa katika kanuni za tozo za bandari. Sasa azma yangu ni kwamba pale palipokuwa mwenyekiti aliposema, mimi nijalizie tu kwa mzigo unapoingia katika bandari zote, mara nyingi huwa zinapimwa vitu viwili, vinapimwa volume alafu zinapimwa uzito. Sasa kitu chochote kilichokuwa kikubwa baina ya hayo mawili, kuna rate plan inakuwa inaingizwa ili kuwa kama ni kikokotoo cha kuweza kupata jumla ya tozo yule nani ya mfanyabiashara anatakiwa alipe. Sasa kilichotokea ni kwamba hapo awali tulikuwa tunakwenda kwa mazoea, okay, kwamba Fuso itakuwa bei fulani, Kenta bei fulani, Tata bei fulani, mpaka inakuja mkokoteni kiasi fulani. Sasa hawa wenzetu tuliokuwa tumewakabidhi bandari hawajafanya kosa lolote isipokuwa wameimplement kile kilichokuwa kimekubalika toka mwaka 2018. Kwa hiyo tunatoka katika utaratibu wa mazoea tunakwenda katika zile kanuni zilizowekwa za kibandari katika kuingiza na kutoa mizigo. Sasa kuna jambo kadhaa, jambo moja lilikuwa halijafanyika, labda ile consultation baina ya wawekezaji pamoja na wale watu waliokuwa wanatumia ile bandari, wafanya biashara wanatumia ile bandari katika kuingiza na kutoa bidhaa zao. Sasa kilio kimesikilizwa. Tulianza kukaa na wadau, tukenda tukakaa na wenzetu wa tuliowapa bandari, na wamekubali kwamba okay, sawa, nakubali kama hili ni tatizo, na wamekubali kulirectify. Okay, na jana, kuanzia jana mizigo yote inaingia na kutoka kama kawaida, alafu baadaye tutakuja katika implementation ya kile kilichokuwa kimekubalika. Kwa hiyo nafikiri kuna umuhimu tu wa kuweka sawa, lakini kwa yote yale yaliyokuwa yamesemwa katika nani mitandao yote sasa hivi ni jambo la nyuma. Sasa hivi bandari inakwenda kama kawaida katika masala ya mizigo iliyokuwa inatakiwa kuingia na kutoka, especially yaliyokuwa yamelalamika katika ile mizigo inayoingia katika jahazi na kurudi katika kwa jahazi, mizigo iliyotoka Zanzibar kwenda Tanzania bara pengine, na mingine iliyokuwa inatoka Tanzania bara kuingia hapa kwa mfumo wa majahazi. Naomba kuliweka sawa. Asante sana.
Mfumo wa kuweza kutoa mizigo na kunini, kwa sababu wale waliokabidhiwa bado walikuwa ndo wamekabidhiwa. Kwa hivyo siku ile ya makabidhiano kulikuwa na kidogo usumbufu. Lakini la pili lilikuwa ni hoja ya viwango kuna tozo fulani ambazo zinatozwa pale kwa kuingiza magari, hasa magari ndio ambayo yalilalamikiwa zaidi. Na ikaja la bandari tulikuwa hatuzifuati, tulikuwa tunatoza kiwango chini ya kile. Sasa baada ya wenzetu hawa AGL kuanza operation, walisoma tu kwenye vile vitabu kitu gani kilikuwa kimeandikwa na wakaanza kuimplement, ingawa hata huko nyuma tulizungumza. Sasa ile ikaleta kidogo jambo la ghafla na wafanyabiashara wengi hawakuwa wamejiandaa. Sasa baada ya malalamiko yale, na sisi tukakonsulti viongozi wetu, nao wakasema kaeni na wenzenu waambie tunaanzia pale tulipoishia, tunaenda na viwango vile vile. Kama kuna suala lolote la baadaye linaweza kutafuta suala la kuzungumza pamoja kati ya wafanyabiashara au watumiaji wa bandari kwa ujumla, ili tuweze kuangalia ni kitu gani kama tunaweza kuziendeleza hizo taarifa ambazo zilikuwepo. Nikisema taarifa ni orodha ya bei kwa kila kitu. Kwa hiyo baada ya mazungumzo na wenzetu, nao wakasema ni kweli sisi hatukujua kama nyinyi mlikuwa mnazi-implement hizi kwa kuzingatia mazingatio maalum. Kwa hivyo kwa sasa hivi wamerudi kwenye viwango vile vile, nadhani tangu jana, na shughuli zinaenda kama kawaida, hakuna tatizo lolote ambalo linaendelea sasa hivi. Kwa hivyo viwango viko vile vile ambavyo tulikuwa tunavitoza kama shirika la bandari, ambao tunasema ni tulikuwa tumefanya uhafifu fulani kwenye kile kiwango ambacho kilikuwa kimewekwa. Kwa hivyo hili tulitaka tuwaambie kuwa shughuli zinaenda kama zilivyo, na yale mambo ya mtu akiingia kwenye shughuli yoyote ile lazima kutakuwa na kujiweka sawa. Kwa hivyo ule muda wa kujiweka sawa Wenzetu walikuwa kidogo, wengine hawakuwa na muda wa stahamala kusema kwa tusubiri haya mambo yatakaa sawa ndani ya siku moja mbili. Yakatoka mambo mengine yalikuwa sijui kama yalikuwa na nia ya kuweka sawa, mengine yanaweza kuwa watu walikuwa na ajenda zao binafsi, zile hatuwezi kuzizungumza, lakini la msingi ni kuwa shughuli zimerudi kama kawaida, mizigo inatoka kama kawaida na viwango vya utozaji ni vile vile. Kwa hivyo hayo ndio ambayo tulisema tuzungumze na nyinyi, tuwaarifu, ili na nyinyi muiarifu jamii kuwa kila kitu kimerekebishwa na serikali imezingatia kuona kuwa haiwezi ikakubali kuona kama kuna malalamiko wananchi wake wanalalamika. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimefanyika, kuwa baada ya malalamiko yote yale serikali imesikia na maamuzi yameshatoka na wawekezaji pia wameshaambiwa kuwa tunafuata viwango vilivyokuwepo, tutakwenda navyo hivyo mpaka huko baadaye ambako tutakaa pamoja kuzungumza na kuangalia ni jinsi gani ya kuweza kwenda mbele. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, labda kama mkurugenzi mkuu ambaye yeye yuko kila muda kwenye shughuli hizi au naibu wake wanaweza wakazungumza chochote, na pia kama kuna maswali mawili matatu tunaweza tukayachukua kwa ajili ya kuliweka sawa hili jambo.